Manispaa ya Kinondoni imeungana na wenzetu wa Wami Ruvu au niseme bonde la maji la mto Wami pamoja na Ruvu kuanza kuadhimisha wiki ya maji ambayo imeanza tarehe 16 mwezi huu wa tatu, na kilele chake kwa ukanda wetu huu kitaadhimishwa tarehe 22 pale Mlimani City. Sasa katika kuadhimisha wiki hii ya maji, wenzetu wa bonde wameamua kushirikiana nao kuanzisha kampeni ya kupanda miti katika mto Nyakasangwe. Mto huu kama mnavyouona ni mto ambao unapitisha maji mengi na umeleta athari kubwa sana kwa wakazi wa wilaya ya Kinondoni, lakini na wilaya za jirani ambazo zinapitiwa na mto huu. Kwa hapa ambapo tupo, ambapo ni kwenye kata ya Bunju kwenye mtaa wa Dovya, zaidi ya nyumba 60 ambazo zilikuwa ziko kwenye maeneo halali kabisa zimeondoka, zimesombwa na maji ya mto huu, na hivyo kuwafanya wananchi hao sasa wamekuwa ni maskini. Kwa kulitambua hilo, wenzetu wa bonde wameona ni lazima tulinde mazingira, na kulinda mazingira kwa maana ya kudhibiti mmomonyoko ni kupanda miti, na zoezi hili la kupanda miti tunalifanya baada, kwa sababu mto huu ulikuwa una kona kali sana, lakini wenzetu wa bonde kwa kushirikiana na manispaa ya Kinondoni pamoja na baraza la hifadhi tumetengeneza njia nyingine, na mvua hizi zilizoonyesha hivi karibuni maji yametembea vizuri, hayakuleta athari kwenda kule kwa wakazi.
Kwa hiyo kama mnavyoona hapa.
Kwa hiyo tukaona pamoja na hiyo lazima tudhibiti mmomonyoko. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kuzindua kampeni ya kupanda miti 3,800. Miti hii yote hatutaipanda leo. Leo Bi Halima hapa kutoka kwenye bonde amesema tutapanda miti 300 kwa kuanzia. Lakini tunasubiri mvua inyeshe.
Tunasubiri mvua inyeshe.
Baada ya mvua tu kuanza na tukaona mwelekeo wa maji umekaaje, miti mingine iliyosalia itapandwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani ambaye ni naibu meya wa manispaa ya Kinondoni, lakini na mwenyekiti wetu wa mtaa watahamasisha wananchi wa eneo hili, na leo wengine wapo wanaendelea kufanya zoezi la kupanda miti mingine iliyosalia.
Afisa wa Bonde la Wami Ruvu, ofisi ya Dar es Salaam. Tuko hapa kwenye mto Nyakasangwe, eneo la Dovya, ambapo tumekuja kwa ajili ya zoezi la upandaji wa miti. Eneo hili ni eneo ambalo tuseme lilikuwa ni eneo korofi, kwa maana ya kwamba mto uliacha njia ukatengeneza kona kali na ukaweza kuathiri sana makazi ya watu. Kwa sisi tumeona kama watu wa bodi ya bonde la Wami Ruvu ambao ndio wenye dhamana ya kusimamia mito kisheria kwa mujibu wa sheria ya rasilimali za maji, sheria namba 11 ya mwaka 2009. Bodi za mabonde ndio zenye mamlaka kisheria ya kusimamia rasilimali zote za maji nchini. Kwa hivyo tumekuja hapa kwa lengo la kushiriki na wananchi na serikali za mitaa. Tunayo kamati ya kuratibu shughuli za usafishaji wa mito ya mkoa wa Dar es Salaam ambayo inasimamiwa inaongozwa na RAS na DG wa NEMC. Kwa hiyo taasisi nyingi zinasimamia zoezi hilo kwa pamoja kwa lengo la kuhakikisha kwamba maisha ya watu na makazi yake yanakuwa salama. Sisi kama bodi ya bonde la Wami Ruvu tumeona hii wiki ya maji tuitumie kwa staili hiyo. Ni wiki muhimu sana katika kuhakikisha kwamba rasilimali ya maji pamoja na rasilimali zingine, lakini hasa hii rasilimali ya maji ni wiki yake ya kuiadhimisha na kuipa umuhimu mkubwa sana. Kwa hivyo mito, maziwa, vijito, mabonde ni rasilimali muhimu katika kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unakwenda vizuri. Kwa hiyo tunaungana na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwenye kusimamia rasilimali hizi za maji ili tuweze kuhakikisha kuwa kuna uhakika wa upatikanaji wa maji ya matumizi mbalimbali, maji ambayo ni salama. Na vile vile tunaungana na viongozi wetu wa Wizara ya Maji kuhakikisha kwamba tunamtua mama ndoo kichwani. Usimamizi huu wa rasilimali za maji ni muhimu ili tuweze kupata maji ya bomba ya uhakika na salama. Kwa hivyo tumeshirikiana na wananchi vizuri sana pamoja na viongozi wa eneo hili, wenye viti wa serikali za mitaa, watendaji, madiwani. Lakini kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, kwa maana yeye ndio amewezesha kwa kiwango kikubwa zoezi hili. Ameweza kutoa kijiko na mashine mbalimbali kwa ajili ya kunyoosha huu mto, lakini pia sisi watu wa bonde Tumeweza kushirikiana kwa ukaribu na wataalamu wa manispaa ya Kinondoni na NEMC kuhakikisha kwamba zoezi hili linatekelezeka vizuri na tunaweza kuwanusuru wananchi kutokana na mafuriko tunaoishi katika ukanda huu zinazonyesha katika eneo hili ambao tulikuwa kama ni wahanga wakubwa. Inapotokea mvua hatuna amani. Basi tuhakikishe hii miti ambayo tumeiwezesha hapa kuipanda inaendelea kuwa endelevu, inakuwa ili iweze kuzuia mmomonyoko mkubwa ambao ulikuwepo eneo hili. Ni matarajio yetu kwamba viongozi wa serikali ya mtaa watasimamia vizuri na miti hii itaweza kusimama vizuri ili kuzuia mmomonyoko katika eneo hili.
Jina langu naitwa Lazarus Sanosisi Mwakiposa ali maarufu Zimwi. Mimi ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Dovya, kata ya Bunju, wilaya ya Kinondoni. Kwanza kabisa ni mshukuru mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni kwa kutuona. Ili zoezi la maadhimisho ya wiki ya maji lingeweza kuanzia kwa mtaa mwingine wote, lakini nashukuru sana kuelekeza kwangu kwa sababu wamesikia kilio changu kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Wananchi wangu walikuwa wanaathirika sana. Kabla ya mto huu ambao tumeutengeneza sasa, mto ulikuwa upande huu ulikuwa umemomonyoka, nyumba karibu 60 zimeondoka na maji, watu wamehama makazi yao, watu wameingia hasara kwa sababu ya maji. Lakini maamuzi ya kamati iliyoundwa kwa ajili ya mto huu, tulishauriana tupasue mto tuunyooshe badala ya kufanya nini, kuchora S. Na ila kunyoosha naona limeleta manufaa makubwa kama mnavyoona huku wananchi sasa wamepona. Na mvua ya juzi ndio ilikuwa kipimo. Tuliangalia mvua ya juzi ilivyopiga ile nyingi, maji yalinyooka yakaenda, hayakuathiri chochote. Kwa hiyo mimi namshukuru kwanza Mheshimiwa Rais, ndo mfadhili wetu, maana mfuko huu Mheshimiwa Rais ndo kila kitu. Kwa hiyo mimi namshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na manispaa ya Kinondoni kutunusuru kwenye janga hili. Miti leo tumepanda, lakini mlinzi wa miti hii ni mimi mwenyekiti na wananchi wangu pamoja na serikali nzima ya mtaa ikiwemo na mtendaji. Sisi ndo walinzi wa hii miti, kwanza ising'olewe, lakini pia kuhakikisha inamwagiliwa mpaka inakuwa, ili dhana ya mazingira itimie. Ninashukuru zaidi mstahiki meya ambaye ameongoza msafara huu kuja hapa, ninamshukuru sana. Tumefanikisha kupanda miti 300 na bado tutaendelea kupanda miti mingine ili kunusuru mmomonyoko wa mto.
Kwa niaba ya Mkurugenzi Mkuu wa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira, naomba kuwasalimuni kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mazingira, nasema uhai wetu. Mazingira la ulinzi wa mito na hifadhi ya mito na mabonde ni swala moja nyeti sana, kwa sababu mito na mabonde ni miundombinu asilia ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka kwa ajili ya kuhakikisha kwamba maji yanayotoka sehemu za miinuko yanasafiri kwa usalama kwenda sehemu za hifadhi yake ya asili, na ambayo baadaye hayo hayo yanarudishwa tena angani, yatadondoka kama mvua. Sasa ile miundombinu ya asili ambayo ni hii mito tunahitaji kuihifadhi, kuitunza. Tusipoitunza, mimomonyoko itatuhusu sisi, kama ambavyo.